Karibu tena mtazamaji wa Misemo na Tafiti kwenye chaneli yako ambao unaendelea kupata misemo na tafiti mbalimbali na historia zilizoshiba. Mimi naitwa Steven Lutumo. Na kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa hivi, bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kwa mtu wa kwanza kupata yale ambayo tunakuwekea kwenye chaneli hii ya Misemo na Tafiti. Mimi naitwa Steven Lutumo, ukinicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia MC Lutumo. Siku za mwisho kabisa za maisha Bruce Lee, kifo chake na majibu ya ripoti ya chanzo cha kifo chake baada ya uchunguzi. Hiki ndio nachokuletea. Lakini kabla ya kusonga mbele, nikuletee moja nukuu alizowahi kusema Star Jay-Z. Hata kama nikifa kesho siwezi kuumia, maana nishafanya vingi na kupata vitu vyote nilivyokuwa nikitamani kuwa navyo. Sitegemei mengine mapya. Ni moja ya jibu la Star Jay-Z alipoulizwa swali na mtangazaji. Hilo ilikuwa ni baada ya kupata mtoto wake wa kwanza na mke wake Beyonce. Ilikuwa ni Mei 10 mwaka 1973. Bruce Lee akiwa katika studio za Golden Harvest Studios. Ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa akitayarisha mzigo wake Enter the Dragon. Sasa baada ya kazi nzito, ulifika muda wa mapumziko kidogo, ambapo Bruce Lee alienda toilet kufanya alichokusudia. Alikaa huko kwa takribani dakika 20, kitu kilichowashtua baadhi ya wenzake, ambapo mmoja akaamua kwenda kumchungulia huko toilet, kuna nini? Kulikoni? Kumetokea nini? Mwenzake alimfuata mpaka toilet, ambapo tunazungumzia jamani, msalani. Alimkuta Bruce Lee akiwa kainama chini huku akiwa anapapasa papasa chini. Mwenzake alimuuliza kuna tatizo gani? Bruce Lee akamwambia kuwa alikuwa anatafuta miwani yake, lakini hakuwa katika hali sawa wakati huo. Akizungumza yote hayo, wakati wanarudi studio, ghafla Bruce Lee alianguka huku akiwa anatetemeka na mapovu yakimtoka mdomoni. Kwa haraka wenzake wakamshtua mkuu wa studio Bwana Raymond Chow, ambapo badala ya kupiga 911 yeye akampigia dokta wake. Alifahamika kwa jina la Dr. Longford, ambapo baada ya kuelezwa tukio hilo akaamuru Bruce Lee apelekwe hospitali haraka iwezekanavyo. Kutokana na hali ya Bruce Lee kuonekana kuwa kama ana kifafa hivi, Dr. Longford akamuita mtaalamu wa magonjwa ya mashambulizi ya ubongo ama mti wa ugongo na mifumo mingine ya neva. Kitaalamu zaidi jamani, eh? Dr. Wu ndio jina aliyofahamika dokta huyo, ambapo baada ya kufanya check up ya mwili wa Lee, majibu yalikuja ambapo bwana Lee alionekana kuwa na uvimbe katika ubongo wake, ambapo alipewa dawa ikifahamika kwa jina la Manito ili kupunguza uvimbe uliokuwa kichwani. Pia bwana Bruce Lee alikutwa na kiasi fulani cha hashish ndani ya tumbo lake. Baada ya tukio hilo, mke wa Bruce Lee alipewa taarifa ya mumewe, ambapo alifika baada ya nusu saa, na baada ya saa moja baadaye Bruce Lee alipata ufahamu na alianza kuongea kidogo, ila maneno yalikuwa hayasikiki. Siku iliyofuata Dr. Longford alimuuliza bwana Lee kuhusu swala la utumiaji wa madawa hii miadarati vipi, ambapo bwana Lee alikubali kuwa anatumia madawa ya aina ya hashish inayotoka huko Nepal. Kumbe madawa bwana hayo. Bwana Bruce Lee baada ya kuonywa juu ya utumiaji wa dawa hizo za Nepal hakusikika hivyo. Aliendelea na matumizi ya madawa mpaka tarehe 25 Mei, ambapo alisafiri kwenda zake huko nchini Marekani ili kwenda kucheki afya yake vizuri, ambapo alipopimwa kwanza uzito wake ulikuwa umeshuka sana akiwa na kilo 57, lakini dokta alimwambia yu vizuri. Baadaye alienda tena kwa mtaalamu wa magonjwa ya mashambulizi ya ubongo na uti wa mgongo na mifumo mingine ya neva. Baada ya kuchekiwa afya yake, alionekana kuwa na kifafa, lakini chanzo cha kifafa hakikufahamika, lakini naye dokta alimwambia kuwa yupo katika hali nzuri tu. Tarehe 20 mwezi Julai ni siku ambayo bwana Lee alitakiwa awe na mke wake Linda, maana ilikuwa ni muda kidogo hawajaonana. Lakini kabla kuonana, Linda alikuwa na appointment na marafiki zake. Bruce Lee alikuwa na kikao na Raymond Chow, ambao Bruce Lee na Chow walikuwa wakiandaa script ya movie mpya iliyopewa jina la Game of Death.
Walionana saa 8 mchana na wakapiga kazi mpaka saa 10 jioni, ambapo walitakiwa kuenda kuonana na mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la George Lasby katika hoteli ya Miamal. Lakini kabla ya kwenda huko waliamua kwanza wapitie kwa Mama Bite Ting Pei, lengo likiwa kumwomba kucheza katika movie hiyo. Yaani walikuwa wanaandaa wahusika katika ile movie ambayo walikuwa wameanza kuicholea script. Walipofika huko, wakati maongezi yakiendelea, kwanza Ray aliwaacha Bruce Lee na Betty ili kwenda kuonana na George, ila akitegemea kuwa Bwana Lee naye atakuja baada ya kumaliza mpango mzima. Bwana Lee akiwa na Betty, ghafla alianza kulalamika kichwa, ambapo Betty alimpatia dawa zake za kutuliza maumivu. Lakini hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, ambapo Bruce Lee alienda kupumzika kwenye kitanda cha Betty. Hivyo ilikuwa kama mida ya saa 3 usiku. Baadaye Ray alimpigia simu Betty kuwa mbona hawajaona kwenye meeting ambayo ama kile kikao walichokubaliana. Betty alimjibu kwamba kulikuwa kuna tatizo, ambapo akamwambia tatizo hilo mpaka sasa Bruce Lee anajaribu kumwamsha lakini haitiki. Ray akamwambia anakuja. Nusu saa akawa amefika, na kweli akajaribu kumwamsha lakini hali ilikuwa tete, ambapo ikabidi akimbizwe hospitali. Mida hiyo ilikuwa ni saa 8 usiku bwana, usiku wa manane. Madaktari walifanya kila wanawezekana kuokoa maisha ya bwana Bruce Lee, lakini siku ikifika imefika tu. Ray alimpigia Linda simu kumwambia hali ilivyo, na Linda bila kuchelewa alifika hospitali hiyo ya Queen Elizabeth. Saa 5 usiku ndipo taarifa za kushtusha zikatolewa na Bruce Lee hatunaye tena katika dunia hii. Tarehe 25 Julai maombolezo yalifanyika huko Hong Kong, ambapo zaidi ya watu 25,000 walihudhuria kumwaga kipenzi chao. Ukitangaza uamuzi wa watu wa Hong Kong, mtukane Bruce Lee, utaona maamuzi yao. Baada ya hapo mwili wa Bwana Lee ilitakiwa kusafirishwa kwenda Marekani kwa ajili ya maziko, maana ndiyo sehemu alikozaliwa. Lakini kabla mwili wake haujasafirishwa kwenda huko, mke wake aliongea maneno haya kwa huzuni kubwa, na mnukuu kama ifuatavyo: ingawa bado uchungu unaendelea wa kifo cha mume wangu, nategemea vyombo vya habari na watu pia wataacha kuzungumza kifo cha mume wangu. Sina mtu yoyote wa kumlaumu zaidi ya najua Bruce Lee kafariki kawaida tu. Sijilaumu mimi au mtu yoyote kwa kifo chake. Inatakiwa tujue mwisho wetu hautabiriki. Kitu tofauti ni kuwa Bruce Lee amekufa na hatorudi tena. Ataendelea kuwepo katika kumbukumbu zetu kupitia filamu zake, na niwaombe jamani, tumkumbuke Bwana Lee kutokana na kipaji chake sana na maajabu yake aliyotuachia. Kwa wakati wote mlijua vizuri maneno yake na mitindo yake itabaki miongoni mwetu na itabaki kama mchango katika maisha yetu daima. Najua ni kwa jinsi gani watu wa Hong Kong mlimpenda Bruce Lee na mlikuwa mkijivunia kuwa naye, yote kutokana na mafanikio yake, maana aliweza kuyaelekeza macho ya dunia kwa hapa Hong Kong, na ndo maana na wasi tumwache apumzike kwa amani na tusisumbue roho yake. Hizi ni hisia zangu na marafiki zangu wa karibu, na nitafurahi sana kama mtanisikiliza na kuheshimu matarajio yangu, alimaliza Linda. Tarehe 30 Julai mwaka 1973 alizikwa huko Seattle, Washington na marafiki zake wa karibu takriban watano. Tarehe 24 mwezi Septemba, taarifa kuhusu kifo cha Bruce Lee ilitolewa. Hiko ndo kisa kizima, maisha mazima ya mwigizaji maarufu duniani Bwana Bruce Lee. Hakika tutamkumbuka maisha yote, maana ujamaa alikuwa anajua. Mwaka 1973 dunia ilipata majozi. Mimi naitwa Steven Utumo, endelea kuifuatilia Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.